Kwa Bongo 24 The House of All Exclusive Interviews, tuko zetu hapa katika viwanja vya Leaders katika siku ambayo lengo ni kukuenzi na kuwapa faraja ya tasnia. Tunawakumbuka milele daima. Niko na Mulky hapa, ni mmoja kati ya wasanii kupitia Bongo Movie pia. Tuzungumze naye kadhaa na yeye ni wangapi na wapi yeye kwa upande wake anawakumbuka na kuwafariji. Usiache kufuatilia Bongo 24 The House of All Exclusive Interviews. Simu mbili tatu kidogo zinaendelea za direction, yuko wapi na kina nani na nani. Sasa sema nakupeleka lakini vizuri, lakini kwanza karibu sana Leaders.
Niko poa, vipi? Asante.
Na leo ni siku ambayo tumekuja kwa ajili ya kutoa faraja ya sanaa kama wasanii. Pengine faraja zako pia ungeanza kuzitoa hapa kwa wasanii ambao wametangulia mbele za haki.
Tunawaombea wapumzike salama.
Kwa kitu gani unakumbuka kwa wao kwenye sanaa walichokifanya mpaka leo Mulky unajivunia au uanzaji wao mpaka sasa hivi sanaa ilipofikia?
Tunakumbuka kazi zao, tunakumbuka uwepo wao, tunakumbuka ucheshi wao, tunakumbuka mengi sana kutoka kwao.
2024 ndio imefanyika hii tukio, wasanii walianza muda mrefu sana. Pengine kwa wasanii na umoja wenu, kitu gani ambacho nyinyi wa sasa hivi mnajaribu kutengeneza kwamba kuna kitu cha kuwafanyia ambao walianza hii sanaa?
Kitu pekee tunachopenda kuwafanyia ni dua. Unajua bwana, mtu akishatangulia mbele za haki, kikubwa kinachohitajika kwake ni maombi, ni dua. Hakuna kingine. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea dua, waweze kupumzika salama, wapunguziwe adhabu za kaburi. Yes.
Ni wangapi unawakumbuka na pengine unatamani zile kazi zao kuna namna aidha ufanye au ulitamani hata ungefanya nao?
Wengi. Wengi sana.
Ikiwemo
Wengi jamani. Ni wengi kiukweli. Ni wengi.
kama sikosei ulikuwa hupo Dar, lakini leo umekuja kwa ajili ya jambo.
Sipo da, ila kuna mmoja Kanumba alikuwa ananishawishi sana kwa sababu nilikuwa na mawasiliano naye, akawa ananishawishi sana kwamba njoo, njoo tufanye kazi. Kwa hiyo ni siku na mama aliamka asubuhi, nakumbuka hiyo siku saa 12 akawa anaangalia taarifa ya habari, akasikia Kanumba amefariki. Yo, afu ndo yani mimi ni matumaini yangu yote yalikuwa kwake. Mama ananiamsha ananiambia, "Mu, Kanumba amekufa." I was like, we mama wewe, what? Amekufa? Naenda kuangalia TV, oya, nampigia Seki, Seki ananiambia kweli kafa.
Wasili ndani ya viwanja hivi vya Leaders
Ni huzuni.
na vile vile tuweze
Na ulikuwa wakati bado kidogo ndo kazi yenu itimilie.
ni dua ama ya kisomo kuweza kuwakumbuka wale wote ambao leo hii hatuko
Kwa namna ilikukata kinamna gani?
Kubwa.
nao, lakini tunao
Wewe kwenye sanaa yako sasa, kipi ambacho Mulky utafanya kuzidi sasa kuwaenzi kwamba walisimama wakafikia nguzo hii, tunaisimamisha zaidi hii nguzo, tunafikia huko?
Kikubwa ni kufanya kazi nzuri. Kikubwa ni umenikumbusha mbali.
Tuendelee kukumbushana shughuli yetu ndivyo ambavyo
Kikubwa ni kufanya kazi nzuri, kuipeperusha bendera ya Tanzania ili hata wao huko walipo waseme kweli wanaoendeleza tulichokianzisha wanakifanya vizuri na wawe proud na tunachokifanya.
tunaweza tukasema hili ni tukio la kwanza kabisa
Kukumbuka nini?
Vingi.
Siku hizi kuna urahisi sana location kushuti tofauti na zamani, pengine na miundo mbinu na nini. Hawa walikuwepo wasanii kipindi hicho, hata media hazikuwepo, hata labda ma social media mapeji nini. Ni sasa hivi mpo kwenye kipindi mapeji na nini zinafanyika. Tukilinganisha hapa production zamani, production ya sasa, kambi ya zamani, kambi ya sasa,
Utofauti upo kwa sababu unajua zamani mara nyingi watu walikuwa wanatumia kamera moja. Sasa hivi watu wanatumia kamera nyingi. Kwa hiyo mlikuwa mna take time sana kwenye kushoot. Lakini siku hizi dakika chache tu mnamaliza kushoot. Lakini kwenye masuala ya kambi hamna tofauti. Vitu ni vile vile. Tofauti tu ni kwamba zamani mara nyingi tulikuwa tunatumia kamera moja, ila sasa hivi watu wanatumia kamera 3, 4, 5. Yes.
teknolojia imeleta unafuu.
Unafuu mkubwa, sio mdogo, ya mkubwa sana.
Leo pia ni jambo ambalo limekutanisha sanaa nzima, industry hapa ipo. Kuna wasanii wa Bongo Flava hapa, kuna wasanii wa movie hapa, kuna content creators hapa. Mkiwa kwenye umoja huu na mikutano, Ni vitu gani huwa mnazungumza kwa umoja na ni stories zinakuwaje?
Mara nyingi dua inanipita ile. Mara nyingi huwa tunapongezana kwa kazi nzuri. Mara nyingi pia fursa zinakuwa zinatokea. Unajua kuna muda sisi kama sisi kupatana inakuwa ni shida. Kwa hiyo tukishaona nakwambia, oh, okay, nipe namba yako ya simu, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, vitu vinaendelea kama hivyo. Yeah.
Basi kwa sababu ni dua pia umesema tunakuacha, ni kuache ukasikiza.
Shukrani, nipeleke nilipokuambia.
Bila shaka lazima nifanye.
Haya.
Wewe ni Mulki, tumezungumza hapa.